Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi, na ndio maana unaona kabisa Marekani ameamua kuweka nguvu sasa hivi na sasa hivi ndio maana rais wa Hungary amesema kwamba mtu yoyote ambaye anaisaidia Ukraine, huyo mtu manake ni sehemu ya ugomvi. Mtu yoyote anayeisaidia Ukraine, huyo mtu manake ni kwamba yupo sehemu ya ugomvi na yeye pia ni adui. Ndio maana mwanzoni kabisa mwezi wa 5, mwezi wa 6 Urusi alitoa orodha ya mataifa 34 duniani ambao hao sio marafiki wa Urusi. Sio marafiki wa Urusi. Sasa hivi unapoona Marekani anaingia kidete, anasimama kiume. Marekani anasimama kiume, anaisapoti Ukraine, anatoa misaada, anatoa pesa, HIMARS, sijui hata kama sasa hivi anajipanga kutoa mtambo hatari. Marekani anajiandaa kutoa mtambo wa Patriot. Nilisema mwanzo kabisa nilisema hivi Marekani ataisaidia Ukraine mpaka lini? Ataisaidia Ukraine mpaka lini? Kwa sababu hakuna mabadiliko. Na taratibu sana, na Ujerumani anajiandaa kuisaidia kupeleka mitambo zaidi nchini Ukraine. Na safari hii mwaka huu 2023 ni kwamba Umoja wa Ulaya na Marekani wanajiandaa kupeleka silaha mpya mpya nchini Ukraine. Mpya kabisa. Anajiandaa kupeleka silaha mpya nchini Ukraine. Huyo ni Marekani na Umoja wa Ulaya. Lengo lao kubwa ni basi tu mambo yaende wanavyotaka wao. Lengo lao kubwa ni basi tu dunia istawalike. Lengo lao kubwa ni basi tu basi yani kupunguza idadi ya watu duniani. Lengo lao kubwa ni basi tu wanataka tu basi wafikie malengo yao ya kisiasa, wafikie malengo yao ya kiuchumi, wafikie malengo yao, wasambaze propaganda zao, wamdhoofishe Urusi kiuchumi, mwisho wa siku watetereke, maisha yawe magumu, watu waandamane, Vladimir Putin aondolewe madarakani. Ndio lengo lao kubwa. Lakini wameshindwa, wanaweweseka, wanatapatapa, wanahangaika, wameshindwa. Wametumia kila aina ya mbinu, wametumia mpaka mbunu, wametumia mpaka mbwenu, wanapeleka mitambo, silaha, wanapeleka mamluki Ukraine, wanapeleka kila aina, wamepeleka majenereta, wamepeleka mablanketi, wamepeleka kila aina ya ndege, kila aina ya silaha wanapeleka, na wanajiandaa kupeleka silaha mpya, lakini bado imeona wazi kwamba kipigo ama Urusi ni nyama ngumu iliyomshinda fisi. Urusi ni nyama ngumu iliyomshinda fisi. Watu nakufa, uchumi unakufa, hali inayumba. Na ndio maana akasema hivi ya kwamba Vladimir Putin ndio anayetawala hii dunia sasa hivi. Anayetawala dunia sasa hivi ni Vladimir Putin, sio mwingine. Ndio anayeamua twende wapi, uchumi wa dunia uelekee wapi, ndio anayeamua. Hasa ndani ya Marekani kuna kila aina ya migogoro, kuna kila aina ya uchafu, kuna kila aina watu wanakufa kila siku, wanajipiga risasi, wanapigana risasi, polisi wanaua raia. Yaani kuna hali ni ngumu, uchumi umeyumba, maisha ni magumu. Sema kinachowasaidia ni kwamba Marekani ni taifa kubwa, na wao ndio wanao print makaratasi, wao ndio wanaoyaibia mataifa maskini. Lakini kifupi ni kwamba the condition in America sio nzuri sana, sio nzuri sana. Watu oh, fuatilia, angalia figures, angalia statistics, nenda kaangalia figures, nenda kaangalia statistic, nenda angalia uchumi wa Marekani, nenda angalia maisha ya mtu mmoja mmoja, nenda angalia jinsi wamaskini wanavyoongezeka nchini Marekani, nenda angalia jinsi Wamarekani wengi hawana nyumba, nenda angalia jinsi Wamarekani wengi wanalala kwenye magari, nenda angalia jinsi watu wanavyojilipua kwa stress, kwa ugumu wa maisha, nenda angalia jinsi alivyo mbaya. Lakini Marekani huyo huyo anataka watu wamuone yeye ndo taifa kubwa lenye nguvu duniani, yeye ndo kiranja, Yeye ndo kila kitu, yeye ndo peacekeeper, yeye ndo teknolojia kubwa, yeye asikilizwe, yeye ndo baba wa dunia, yeye ndo kila kitu, anataka yeye kila kitu, lakini anasahau watu wake wa ndani. Maendeleo sio magorofa. Aliyekuambia maendeleo ni magorofa amekudanganya. Maendeleo sio magorofa. Maendeleo sio madaraja. Maendeleo sio kuwa na GDP kubwa. Maendeleo sio hayo. Na ndio maana nikasema kwamba je, wewe katika mataifa ambayo watu wake wanafurahia maisha duniani, Marekani haipo. Katika mataifa ambayo watu wanaishi kwa amani duniani, Marekani haipo. Katika mataifa ambayo yana maskini wachache duniani, Marekani haipo. Uchumi wa Marekani ni kiini macho. Uchumi wa Marekani ni kiini macho. Wapo watu wachache ambao ndio wanaosimamia uchumi wa Marekani sasa hivi ninavyoongea. Wapo watu. Watu wewe Mpoki tumekuzoea. Mpoki wewe ni muogo. Mpoki wewe tu basi tu, wewe ni kibaraka wa Putini, wewe ni msemaji wa Putini, wewe hamna kitu, unaegemea upande mmoja. Tanaegemea upande gani? Namwegamia nani? Na ili iweje? Lengo kubwa la MBM Channel, lengo kubwa la IBM Channel, lengo kubwa la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa chambuzi rufufi, chambuzi.
Putin atuma manowari yenye makombora ya hypersonic bahari ya Atlantic na Hindi. Rais Vladimir Putin wa Russia ameagiza kutumwa katika bahari ya Atlantic na bahari ya Hindi meli ya kivita iliyosheheni makombora ya hypersonic, huku vita vya Ukraine vikipamba moto. Rais Putin Jumatano kupitia njia ya video alishiriki katika hafla ya kuiaga manuari hiyo ya kijeshi ya Admiral Gorshkov kuelekea bahari ya Atlantic na bahari Hindi. Sergei Shoigu, waziri wa ulinzi wa Russia, na Igor Krokhmal, kamanda wa manuari hiyo, alishiriki pia katika hafla hiyo. Kabla ya kuagiza kuondoka kwa meli hiyo ya kijeshi, Rais Putin amesema meli hii imesheheni mfumo wa kisasa wa makombora ya hypersonic wa Zircon na ameitakia heri timu ya wanajeshi wa baharini na amewatakia ufanisi katika huduma yao kwa maslahi ya ardhi yao. Mwishoni mwa Disemba pia Russia ilipeleka manuari tatu za kubeba makombora katika Bahari Nyeusi na kuziweka meli hizo za kivita katika hali ya tahadhari. Manuari hizo za kijeshi zimesheheni makombora 20 aina Kalibri. Kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu, kombora moja la Kalibri linaweza kubeba kichwa cha nyuklia chenye uzani wa kilo 500. Katika hotuba yake ya kufunga mwaka 2022 ambayo nilikusogezea hapa hapa, Rais wa Russia Vladimir Putin alisisitiza kuwa Moscow haitaziruhusu nchi za magharibi kuwatumia watu wa Ukraine kwa ajili ya kuigawa na kuidhoofisha Russia. Na hayo yalijiri siku chache baada ya Marekani kutangaza kuiongezea Ukraine msaada wa kijeshi wa dola bilioni 1.85, ikiwa ni pamoja na kuipelekea Ukraine mfumo wa makombora ya Patriot. Kwingineko bwana, bei za bidhaa UK zimevunja rekodi ya miaka 20 sababu vita ya Ukraine. Utafiti wa karibuni kabisa unaonyesha kuwa bei za bidhaa muhimu zimepaa vibaya nchini Uingereza na kuvunja rekodi ya miongo miwili iliyopita, suala ambalo limepandisha mno ughali wa maisha. Wataalamu wa mambo wanasema vita vya Ukraine na kitendo cha nchi za magharibi cha kuiwekea vikwazo Russia vimechangia sana katika hali hiyo mbaya ya maisha huko Uingereza. Shirika la habari la IRNA limenukuu matokeo ya utafiti huo mpya kabisa uliofanywa na mashirika BRC na Nielsen yakionyesha kuwa mfumuko wa bei za bidhaa muhimu nchini Uingereza ulifikia asilimia 13.3 mwezi uliopita na Disemba 2022, na huo ni uthibitisho wa kuendelea kupanda ughali wa bidhaa ikilinganishwa na miezi ya kabla yake. Mfumuko wa bidhaa muhimu na kupanda gharama za maisha nchini Uingereza kumewatumbukiza wananchi wa nchi hiyo ya Ulaya katika wakati mgumu sana, kiasi kwamba uchunguzi mwingine wa maoni unasema asilimia kubwa ya raia wa Uingereza wanaamini serikali yao ilifanya makosa kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Matokeo ya uchunguzi huo mpya yanaonyesha kuwa mfumuko wa bei na kupanda gharama za maisha nchini Uingereza kumeongezeka kutoka takriban asilimia 2 na kufikia asilimia 10.7 katika miezi ya hivi karibuni, huku mchakato huo ukiendelea kuwa mkubwa na maisha yakizidi kuwa magumu. Uchunguzi huo unaonyesha pia kuwa bei za bidhaa muhimu zitaendelea kupaa nchini Uingereza Katika mwaka huu mpya wa 2023. Ugumu wa maisha ni mkubwa sana nchini Uingereza kiasi kwamba mamia ya maelfu ya wafanyakazi wa sekta mbalimbali kuanzia za reli hadi za wauguzi na madereva wa magari ya wagonjwa wameshiriki katika mgomo mkubwa ambao haujawahi kushuhudiwa nchini humo katika kipindi cha miaka 30 iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza hapa, nakupa ukweli halisi wa kile kinachoendelea. 70% ya Wamarekani wana wasiwasi wa kutokea vita vya nyuklia. Uchunguzi wa hivi karibuni wa maoni unaonyesha kuwa 70% ya wananchi wa Marekani wana wasiwasi wa kutokea vita vya nyuklia. Kuendelea vita nchini Ukraine na vikwazo dhidi ya Moscow sambamba na kuendelea nchi za magharibi kuirundikia silaha Ukraine ni sababu ya wasiwasi huo wa asilimia kubwa ya Marekani kuhusu kutokea vita vya atomiki duniani. Hivi karibuni Rais Vladimir Putin wa Russia ametishia kuwa nchi yake itatumia nguvu na suluhu zote ilizonazo kuhakikisha njama za magharibi dhidi ya Moscow hazifanikiwi huko Ukraine. Kiwango cha Wamarekani wenye wasiwasi wa kutokea vita vya nyuklia kimeongezeka kwa kiasi kikubwa kama hicho, ikiwa ni mara ya kwanza tangu mwaka 1945. Televisheni ya CNN ya Marekani imetangaza kuwa matokeo ya uchunguzi wa karibuni wa maoni yanaonyesha kwamba karibu 70% ya Wamarekani wana wasiwasi kwamba mgogoro wa Russia na Ukraine utaishia kwenye vita vya nyuklia. Ikumbukwe kuwa katika historia nzima ya mwanadamu ni Marekani pekee ndiyo iliyowahi kutumia silaha za nyuklia dhidi ya maadui zake. Tangu Marekani ilipofanya mashambulizi hayo ya kikatili na jinai kubwa katika miji ya Hiroshima na Nagasaki nchini Japan mwezi Agosti mwaka 1945, hakuna mwaka wowote uliopita hivi hivi bila walimwengu kuwa na wasiwasi wa kutokea vita vya atomiki duniani. Nchi zenye idadi kubwa zaidi ya vichwa vya nyuklia ulimwenguni hivi sasa ni Marekani na Russia, na ni kwa sababu hiyo ndiyo maana walimwengu wana wasiwasi mkubwa wa kutokea vita vya atomic kutokana na utesi unaoendelea huko Ukraine. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.